Unaweza ukapeleka juu mkono unakwenda? Huwezi kwenda. Ukifanya hivi naumia. Basi mbona uone? Nauma.
Ni picha na sauti zilizosambaa katika mitandao ya kijamii siku chache zilizopita zikimwonyesha mtoto mwenye umri wa miaka 4 anayesoma katika shule ya Memon iliyopo kisiwani Unguja akisimulia namna mwalimu wake alivyomwadhibu akiwa darasani. Kufuatia tukio hilo, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Simai Mohamed Said, alifika kumjulia hali mtoto huyo pamoja na kutoa pole kwa familia. TBC ikaamua kulivalia njuga suala hili. Kwanza inafika nyumbani kwa wazazi wa mtoto aliyeadhibiwa na kukutana na baba wa mtoto huyo Khalid Mbaraka Abdallah kutaka kufahamu hali ya mtoto inavyoendelea.
Na tatizo hilo tumeligundua baada ya tumie kurudi kazini, ambapo yeye vile vile alikuwa ndo anamaliza mitihani yake na kurudi nyumbani, wakati anabadilishwa nguo na mama na bibi yake, yakaonekana ile majeraha na yeye mwenyewe kutoweza kile kitendo cha kuvua ile nguo na kuvalishwa nyingine. Nashukuru kwanza shule ya Memon Academy kwanza ilionyesha mashirikiano mazuri baada ya kutokea hili tatizo, na wao vile vile walilichukulia very serious.
Sikuishia hapa. Safari ikaelekea katika ofisi ya waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma. Analizungumziaje tukio hili?
Kwa mimi nikiwa mzazi, nikiwa mwalimu, nikiwa kiongozi, sijapendezwa na picha kama zile. Yaani sijapendezwa kwanza kuona kama mwalimu ambaye yeye ana maadili ya ualimu anafanya vitu kama vile fuata. Kwa hiyo sasa ili sheria ziende kama zilivyo, tukipata taarifa serikali na sisi kwa upande wetu sasa tutaangalia katika sheria zetu kipengele kipi ambacho kinaweza kumpa hukumu kwa mujibu wa sheria kama zilivyo, ili tusiende kwenye makosa sote, kwa sababu lazima tuhukumu kwa mujibu wa sheria, na sheria zimewekwa kwa ajili ya kutoa hukumu sawa bila kumwonea mtu yeyote. Kwa hiyo ni vizuri matukio kama haya basi turipotini kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wao ndio walinzi wetu, wamewekwa kwa mamlaka ya husika na kwa sheria.
Kamera ya TBC ikaelekea katika shule ya Memon iliyopo Mkunazini kisiwani Unguja kufahamu kulikoni hata mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 kupatiwa adhabu asiyostahili kisheria. Hata hivyo, uongozi wa shule hiyo haukuwa tayari kuzungumzia suala hilo.